Mambo yameshakuwa mambo. Msimbazi kumenoga, kumenoga hatari. Feisali huyo anaelekea Msimbazi. Ni baada tu ya uongozi wa Azam na Simba Sport Club kukaa na kujadili kuhusu swala la kumhitaji Feisali Feitoto kuingia katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo klabu ya Simba imetoa ofa yoyote ambayo Azam watahitaji, na mpaka sasa Simba imefikia ofa ya shilingi milioni 700, ambapo Fei na Simba wameshakaa na kukubaliana kila kitu na Fei yupo tayari kusaini mkataba huo. Na hata ukirejea nyuma utaona Feisali alikuwa hajaandika kabisa katika Instagram yake kuwa ni mchezaji wa timu gani. Hiyo ni baada ya kuwa yeye kuwa alitambua anaelekea kucheza katika timu gani, kwa hivyo hakutaka kujinasibisha na klabu yoyote. Lakini pia hapo kati uongozi wa Azam ulijua ni kitu gani kinaendelea, hivyo ukamwomba Feisali arudishe utambuzi wa klabu ambayo anaitumikia. Ndio maana kwa sasa utaona Feisal Salum akiandika ni mchezaji wa Azam Sport Club. Lakini kwa kinachoendelea ni kwamba Simba wameshatoa ofa ya milioni 700, lakini pia kama haitoshi kwamba watawapa milioni 700 pamoja na Aishi Manula ili waweze kumpata mshambuliaji Feisal Salum Toto. Lakini za ndani sana zinasema hata bosi wa Azam ni shabiki mzuri sana wa Simba Sport Club, kwa hivyo hawezi kuona Simba ikiangamia wakati huo Azam ikiendelea kunona. Kwa hivyo watajitahidi kufanya inavyowezekana ili waweze kumtoa Feisal Salum aweze kuwa ni mchezaji wa Simba Sport Club. Ndio maana kila unapoona Azam inang'aa, make sure utakumbuka Simba anafeli. Kwa hivyo investment kubwa inayokuwa ikifanyika katika timu ya Azam, unajua ujue ni kwamba kuna upungufu mkubwa unafanyika katika timu ya Simba, kwa sababu wale investor na mashabiki wenye pesa wengi wapo Azam, lakini pia ni mashabiki wazuri wa Simba Sport Club. Ndio maana ukiona Simba imeng'aa ujue Azam imedolola, na ukiona Azam imedolola Simba inaenda kufanya vizuri. Na mpaka saizi Fei anategemea kusaini katika klabu ya Simba Sport Club. Kwa matumaini tulionao ni kwamba Fei amesharizia kila kitu, kilichobaki tu ni mazungumzo madogo baina ya Azam na uongozi wa Simba Sport Club. Lolote inaweza kutokea, na hii sio ajabu kwa mnyama, kwa sababu Simba wameamua kufanya kufuru katika kitengo cha usajili wa wachezaji. Get ready, muda wote tutasikia tukio kubwa sana kutoka Msimbazi, ni kwa sababu Msimbazi wameamua na wana jambo lao. Get ready, get attention. This is Seven Crown Media. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine,